Kama somo lililopita linasema nguvu ya kwanza, hasa huwezi kuanza kama una nguvu. Na nguvu ni Mungu anatoa. Na unapataje nguvu za Mungu? Ni pale unapokuwa jirani na Mungu. Na njia pekee ya kuwa jirani na Mungu ni kumkumbuka Mungu. Hasa ukiangalia mwanadamu anaingia kwenye dhambi pale muda wake unapokuwa free sana. Muda unapokuwa free, ukiona tu speed ya kufikiri imeshuka, biashara haiendi, kazi hazitokei. Ulikuwa unapata sana kazi, iliyofika tu mwezi Disemba hamna kazi, hamna kazi. Kuna mtu anasema baada tu ya nane nane kuisha pesa yote imepotea. Hamna, pesa ipo, ila shida ni nini? Nguvu. Hauna nguvu. Ukishakuwa utaona nguvu, vitu havitokei. Hata njia pekee hahitaji pesa yoyote ni kumkumbuka Mungu. Kila kifika dakika 59 unamkumbuka Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Ukiota Mungu, twende kwenye somo letu moja kwa moja. Ninajua kabisa kama mara yako ya kwanza kutufuatilia Kingdom Business, tunafundisha nini? Tunafundisha kufanya biashara kupitia neno la Mungu, kupata kazi kupitia neno la Mungu. Unajua kabisa uko Arusha hauna kazi, hauna biashara, umeanza biashara inasumbua, umeingia kwenye mikopo imebadilika, imekuwa madeni, haujui utatokaje hapo. Njoo tukushauri. Haya masomo ni bure kabisa, hakuna kiingilio, hakuna mchango, wala hakuna sadaka yoyote. Njoo tukae chini tuweze kuongea, utatokaje mahali ulipo. Okay, somo letu leo nasema nini? A paper for tomorrow, karatasi kwa ajili ya kesho, karatasi kwa ajili ya kesho. Kumbuka kabisa ni masomo ya start on a paper, kuanza kwenye karatasi. Njia pekee ambayo itakutoa mahali ulipo leo sio kwenda benki kuchukua mkopo, sio kwenda kwa mtu kuazima pesa, ni wewe na Mungu. Yaani ni mahusiano yako wewe na Mungu. Hasa Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu ni imani. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, Waebrania 11 mstari wa kwanza, swala sio kwenda benki kuchukua pesa uanze biashara. Hapana, ni mahusiano yako na Mungu, na mahusiano yako na Mungu ni imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza, neno Mungu anasema nini? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hata angalia, kuanza kwenye karatasi ni imani. Kuanza kwenye karatasi ni imani. Unajua kabisa biashara yako itakuwa kubwa kiasi fulani, lakini ile biashara haiwezi kutokea mpaka uanze, mpaka uanze. Hata kitu ambacho watu wengi wanakosea, anadharau vitu vidogo vidogo, anadharau vitu vidogo vidogo. Ukiangalia bahari kama jinsi ilivyo, maji ni mengi, kama unavyoiona ni muunganiko wa matone machache machache yaliunganika ikawa bahari, ikawa bahari. Ukiona nyumba kubwa, ukiona jengo kama ile Mbasha ilivyo kama ilivyo, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo viliungana viliungana ikawa nyumba, ikawa nyumba. Sasa imani ni kuchukua hatua, na daima imani inaanza kidogo, imani inaanza kidogo. Hasa mtu wa Mungu unaanza kuangalia haya maisha ya leo yalivyo sio mazuri. Mimi nilivyokuwa naanza safari ya kuandika vitabu mwaka 2016, kitabu cha kwanza ambacho niliandika kina kurasa 21. Sikuamini leo kama naweza nikaandika kitabu kina kurasa 150. Sikuwahi kuamini. Na sikuamini, yani sikuwa najua kama leo ningekuwa nimeandika vitabu 25 vyenye title tofauti tofauti. Hiyo kitu sijawahi kuamini. Ila kwa sababu nilichukua hatua, nilianza, leo vitu vinatokea. Hasa mtu wa Mungu, unaanza kuangalia haya maisha ulionayo.
Kuna karatasi gani unaandika kwa ajili ya kesho? Swali unasema nini? A paper for tomorrow. Karatasi kwa ajili ya kesho. Ukiangalia biashara unataka kufanya haipo sasa hivi. Hauna hiyo biashara, haipo, haionekani. Utafanya kesho. Ukiangalia familia ulionayo sio nzuri. Hasa familia unayotaka iwe nzuri ni ya kesho, sio ya leo. Hasa ile familia haiwezi kutokea mpaka umeanza kuandika. Unasema unataka kampuni, unataka biashara kubwa, ile biashara haipo leo. Hasa kuna indicator gani ambazo zinaonyesha unataka hiyo biashara? Ni kuanza kwenye karatasi, ni kuanza kwenye karatasi. Mimi nilikuwa najiuliza swali moja, nataka wote tusaidiane hapa, tujiulize kwa pamoja, popote ulipo. Ukiangalia watu wajanja wote duniani wameandikwa, watu wote wanaofanya vizuri duniani wameandikwa, wameandikwa. Hata mimi nataka tujiulize, kati ya story na thamani. Hii ni story imeandikwa, hii ni thamani ya huyu mtu. Hebu tujiulize mimi na wewe, alafu ndio utapata hiki nataka nizungumzie. Hivi kati ya story na thamani kipi kinaanza? Unafanikiwa kwanza ndio unaandikwa, au unaandikwa kwanza ndio unafanikiwa? Kitu gani ambacho kinaanza? Ukiweza kujibu hiyo swali, ndio maisha yameshabadilika. Ndio siku utaanza kuthamini kalamu na karatasi. Yaani ni story inaanza au ni mtu anafanikiwa kwanza? Eh? Ana kila mtu anasugua kichwa. Ukiona umejibu hili swali, kuna mtu anasema haya jamaa wameandikwa kwa sababu gani? Wamefanikiwa. Hata ni mtu anafanikiwa kwanza au story yake inaandikwa kwanza? Jibu hilo swali. Ukishajibu hilo swali, maisha yametokea. Hata jiulize tu, jiulize tu. Ni mara nyingi tumekuwa tunasema documentary na historia mbalimbali na vitabu ambavyo vinaandika kwamba Thomas A. Edison alifanya majaribio 10,000 ndio balbu ikawaka. Sasa tuchukue mfano tu mdogo, alifanya majaribio, balbu ilipowaka akaanza kurudi kujiuliza alifanya majaribio mangapi, au wakati anafanya alikuwa anarekodi wakati anafanya alikuwa anarekodi, sio? Hiyo ndio kweli, hiyo ndio kweli, kwa sababu utakumbuka majaribio yote. Hasa ngoja nikwambie siri, mtu yote ambaye unajua kesho yake itakuwa the best, yaani mtoto unajua kwamba kesho itakuwa aina fulani, itakuwa pekee, anarekodi leo maisha yake, anarekodi maisha yake leo, anaweka maisha yake kwenye karatasi. Ukimwona mzazi anamchukua mtoto anaenda kwenye maeneo ya utalii, anaenda naye kwenye milima na maeneo mbalimbali, anampiga picha. Huyu mtoto ana oda ukuu wa yule mtoto kesho. Yaani huyu mzazi anaagiza ukuu wa yule mtoto kesho yake. Ukiona mzazi anampiga picha mtoto, anatunza, anaenda kwenye maonyesho, anapita naye kwenye maofisi mbalimbali, anamchukulia vitabu, anampatia, anamwandaa huyu mtoto kuwa mtu wa aina fulani kesho. Sio, umeelewa? Sasa anaanza kwanza kutengeneza story leo, alafu kuna fuata kesho. Sasa brother, wewe uko hapa unasema kila siku, mimi nikipata pesa, mimi nikifanikiwa ndio nitaanza kuandika. Umeshakosea, huwezi kufanikiwa. Unaagiza kwanza ndio unaletewa. Unaagiza thamani kwanza. Ukishaagiza thamani ndio inakuja. Hata njia pekee ya kuagiza ni kwanza kuandika, ni kwanza kuandika. Neno linasema nini? Mmoja kati ya kitu ambacho kinapelekea watu wengi wasifanye vizuri Ni kutokuwa na picha ya kesho. Hebu tuangalie Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18. Neno linasema nini? Mithali 29 mstari wa 18. Pasipo maono watu huache kujizuia. Pasipo maono watu huache kujizuia. Bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Ukiangalia mtu yote mwenye picha ya kesho anayejua kwamba aina kesho yangu itakuwa hivi, leo na nidhamu. Kushindwa kujizuia ni kutokuwa na nidhamu. Hata ukiangalia ulipotoka nyumbani haujaandika, haujachora ramani yako kama unaelekea wapi, utafanya nini. Ukiwa unatoka nyumbani lazima uandike kitu kinachosema to do list, list ya vitu ambavyo utafanya siku ya leo. Lazima uandike to buy list, lazima uandike vitu utakavyofanya leo siku nzima au wiki nzima, lazima uandike kabla huo muda hujatokea, uandike. Sasa hapo umeshatengeneza picha ya unakoelekea. Hii ni njia ya unakoelekea. Mtu yote asiyejua anakoelekea, njia yote atakayoikuta anapita, njia yote atakayoikuta anapita. Asangalia huyu mtu hajaandika kitu cha kufanya, akiingia mtaani chochote atakachokiona anafanya, chochote atakachokiona anafanya. Unaweza kuangalia kosa lilianzia wapi, alikosea, akuanza kwenye karatasi, akuanza kwenye karatasi. Unaona mtu ana pesa kwenye mfuko wake, ana 100,000, anatembea na pesa nyingi kiasi hiki. Hii pesa haijaandikwa cha kufanyiwa kazi. Nini kinatokea? Akipita sehemu, akiona koti ananunua, akiona beseni ananunua, akiona blanketi ananunua, anashuka baadaye ana 10,000. Anarudi nyumbani anapiga mahesabu, kitu gani nilicho nacho? Anaanza kujuta. Sasa shida imeanzia wapi? Pasipo maono watu waache kujizoea. Maono ni kitu cha kesho. Maono ni kitu ambacho kinakuja siku ambazo zinakuja. Hata njia pekee ya kutengeneza formula ya maisha ni kuanza kwenye karatasi, ni kuanza kwenye karatasi, kuandika kesho yako leo, kuandika kesho yako leo. Kwanza Mungu nachotaka uweze kukaa chini kuangalia, Mungu anafanya kazi na watu ambao wanajua kesho yao, wanatengeneza picha ya kesho yao. Mungu anafanya kazi na watu, lakini mtu anasema bora kumekucha, afanye kazi na watu. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema nini? Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 17, Kutoka 17. Mungu anafanya kazi na watu ambao wanajua kesho yao. Kutoka 17 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho. Andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Naomba kurudia baadhi ya vipengele. Tunaangalia kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 14. Neno linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, huyu ni Mungu anamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua. Leo tunasoma Biblia, tunasoma kitabu cha imani kwa sababu kuna watu walitii wa kuandika, walitii kuandika. Leo tunasoma vitabu mbalimbali kwa sababu kuna watu walitii kubadilisha mawazo yao na kuweka kwenye maarifa, kwenye maandishi. Walibadilisha mawazo yao wakaweka kwenye maandishi. Asangalia, Mungu anataka mtu anayeandika. Mungu anamwambia Musa, andika hii habari ili kumwambia Yoshua. Hasa brother, angalia, ni kweli leo kuna vitu nafahamu. Ni kitu gani ambacho umeandika watakao kuja kesho wasome? Unakuta hakuna. Unajua brother, usikubali kufa kama mbu.
Usikubali kufa kama mbu. Unajua mbu akifa hakuna anayejua. Hakuna anayejua. Mbu akikatisha tu. Mbu akikatisha sehemu, ukipiga hivi ameshakufa, hamna mtu anajua. Atakufa kama mbu. Unakufa moja kwa moja. Mbu hawezi kuandika. Hata unakufa moja kwa moja. Ukiona mtu kama Nyerere leo, kuna watoto wadogo wanajua Nyerere yupo mpaka leo. Wanajua yupo. Kwa sababu gani? Huyu mtu bado anaishi. Hajafa kama mbu. Hauna rekodi yoyote umeandika kwa ajili ya kesho. Hauna rekodi yoyote. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya. Hasa watu wengi sana leo ni rahisi kuandika wosia. Ni rahisi kuandika wosia. Lakini sio rahisi kuandika kitu ambacho kitabakia kwenye maisha ya watu. Mimi nimesema hivi, chochote ambacho nakifahamu lazima niandike. Hivi vitabu mimi siandiki ili mtu aje anunue. Mimi naandika ili atakaye kuja kusoma aanzie kufikiri nilipoishia mimi. Wajukuu zangu wakija watasema babu alikuwa anawaza nini? Alikuwa anafikiri nini? Alikuwa anafikiri nini? Waanzie pale mimi nilipoishia, wao waendelee. Ukisoma kitabu cha Mithali 13 mstari wa 22, neno linasema nini? Mithali 13 mstari wa 22, neno linasema hivi: mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye yake. Na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye yake. Hata brother, angalia, pesa utatafuta utaziacha, pesa zitapotea, ila ukiandika kitu hakipotei. Pesa utaachia watu watakuwa zitaisha, ila ukiacha urithi wa kitu ambacho umeandika, kile kitu kitaendeleza ugunduzi, kitaendeleza ugunduzi. Kwa sababu gani? Ukiwa unasoma document yoyote ile, kuna mtu alikaa chini akaandika, unaposoma ile wewe unaanzia alipoishia pale, unaendelea mbele, unaendelea mbele. Yule mtu alifikiri, alikaa chini akafikiri akaandika, alipokaa chini akafikiri akaandika, leo unapata ile picha. Hata kupitia ile picha wewe unaanza safari yako. Hata leo unaacha urithi gani? Watu wajinga wote wanapigania kuacha pesa kama urithi. Watu wajanja wanapigania kuacha kitu fulani kwa ajili ya kesho. Maandishi. Hata ondoka kwenye grupu la wajinga, ondoka kwenye kundi la wajinga, anza kuandika, anza kuandika. Biblia tusingekuwa nayo leo kama watu wasingetii maagizo ambayo Mungu alisema. Ukiangalia Musa, mwongozo aliotumia Mungu alimuongoza Musa kumtoa Misri, kumpitisha jangwani mpaka alipofikia. Lakini Yoshua, Mungu alimwambia Musa, andika mfumo wote ambao nimeutumia kuongoza, alafu mwachie Yoshua. Mwachie Yoshua. Akiangalia Yoshua ameingiza wana wa Israeli Kanaani kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hata wewe leo kuna mtu anasubiria dokumenti yako ili aingie kwenye mafanikio. Aingie kwenye mafanikio. Jifunze tu kidogo. Angalia mzungu alikuja miaka 50 iliyopita Tanzania. Miaka 50 iliyopita Tanzania. Leo wajukuu wanakuja Tanzania, hawaulizi mtu. Hawaulizi mtu. Wanakuja tu wanaingia, wanajua maeneo yao. Wakipita haya maeneo wanajua kuna kitu gani kiliachwa hapo. Kwa sababu gani watu wanakuja leo na hawaulizi mtu? Kuna kumbukumbu ziliachwa. Kuna kumbukumbu ziliachwa. Hata wewe unaacha kitu gani? Kumbuka sote leo unasema nini? A paper for tomorrow. Karatasi kwa ajili ya kesho. Karatasi kwa ajili ya kesho. Ile ndio somo letu ambalo tunaliangalia. Watu wote wenye thamani duniani wanaacha kumbukumbu za maandishi. Hata ingia nao kwenye hilo kundi. Ingia nao kwenye hilo kundi. Achia watoto wako Achia watoto wako maandishi. Ukiangalia mtu yote yule anayeweka nidhamu kwenye maandishi anafanya kazi na Mungu. Mtu yote yule anayeweka nidhamu kwenye maandishi anafanya kazi na Mungu. Hata leo ujipange, lazima uangalie. Kwa lazima ukae chini uweze kuangalia unaanzaje safari yako kwenye karatasi, kwa sababu Mungu anajua mahitaji yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo 6:32, Mathayo 6:32, Mungu anajua mahitaji yako. Hasa kama Mungu anajua mahitaji yako, kwa nini bado unateseka? Mungu anasubiri uandike. Mungu anasubiri uandike. Mathayo 6:32, neno Mungu anasema hivi, kwa maana hayo yote mataifa yanatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Mnahitaji hayo yote. Mungu anajua tayari mahitaji yako. Anajua mahitaji yako tayari. Mungu anajua unataka biashara, anajua. Anajua unataka kuanzisha kampuni, anajua. Anajua. Lakini anasubiria kumbukumbu. Kwa sababu Mungu hafanyi vitu loko. Mungu hafanyi vitu kienyeji. A God is smart. Mungu anafanya vitu kwa utaratibu. Hasa Mungu anasubiria document. Anasubiria maandishi. Anasubiria maandishi. Anasubiria uandike, yeye akamilishe. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kujua. Kwa sababu gani? Ukiangalia Mungu ndiye anayejua wateja watakao kuja kununua bidhaa yako. Watakao kuja kununua bidhaa yako, watakaotumia huduma yako, Mungu anajua tayari. Mungu anajua. Sasa kuna wazo ameanzisha ndani yako. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4, Wafilipi 1 mstari wa 6, kuna wazo Mungu ameshaanzisha ndani yako, lakini anataka wewe ugundue kama lipo. Anataka ugundue kama lipo. Na njia pekee ambayo itampelekea awe serious na wewe ni wewe kuhamisha ile wazo kwenye karatasi. Wafilipi 1 mstari wa 6, neno la Mungu asema hivi, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ile ya Kristo Yesu. Yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ile ya Kristo Yesu. Yaani kuna kazi Mungu ameanzisha ndani yako. Ndio maana ukiangalia formula iko hivi, kanuni iko hivi, hii ndio kanuni. Mungu ameshaweka mawazo, uwezo ndani yako. Ameshaweka uwezo ndani yako kwa 40%. Anasubiria uwezo uhamishe kwenye karatasi, na nguvu kubwa ambayo utaitumia wewe ni 20% tu. Sasa Mungu ndio anayepeleka site, atatumia 40%. Hasa hapo vitu vinatokea. Kama ni biashara itatokea, kama ni nyumba inatokea, kama ni familia bora inatokea. Hasa unajiuliza tu, Mungu tayari anajua kuna kitu amekiweka ndani yako, lakini swali ni moja, unajipangaje leo ili Mungu aingilie kati? Anza kwenye karatasi, anza kwenye karatasi. Hiyo ndio njia pekee itakusaidia, hakuna kitu kingine. Mungu anajua wateja wako, Mungu anajua sehemu ambako biashara yako itafanyika, na Mungu anajua sehemu ambako utafanyia kazi. Ukiangalia, Mungu anajua business partner, anajua mtu atakayefanya naye biashara, wote wanajua. Sasa anachokitaka uanze kwenye karatasi, andika, uandike kwa ajili ya kesho. Mungu anataka document, Mungu anataka kumbukumbu. Unasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari 17 na 18. Mungu anataka kumbukumbu.
Ile sija akakuwezesha alafu kamsahau, akakuwezesha alafu kamsahau. Kwanza Mungu sema leo anasema nini? A paper for tomorrow. A paper for tomorrow. Ni kitu gani ambacho nakifanya kwa ajili ya kesho? Kitu gani ambacho nakifanya kwa ajili ya kesho? Umekiandika. Unaona kabisa mtu ambaye hajatengeneza ramani. Unajua, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, iko hivi. Kwa sababu Mungu bado atabakia kuwa Mungu. Hata kama usipoandika atakusaidia, haina shida. Atakusaidia. Lakini mfumo atakao kusaidia nao ndio matatizo. Ndio matatizo. Ni kama ukienda mbele za Mungu unamuomba, alafu hauna document, anakupa chakula kwa sababu una njaa. Anakupa tu chakula basi. Hata angalia, kama hauna ramani, kama hauna ramani, unataka Mungu akupe nyumba na hauna ramani. Kama ungekuwa na ramani, Mungu anakupeleka sehemu ambako viwanja vimepimwa. Sio, umeelewa? Lakini kama huna ramani, Mungu anakupeleka sehemu ambayo haijapimwa. Hasa ngoja nikwambie, ukienda sehemu ambayo haijapimwa, hakuna njia, gari haiwezi kuingia, haiwezi kuingia. Alafu mafundi wanaojenga nyumba kule maeneo ambayo hajapimwa ni saidia fundi, anasaidia asubuhi mpaka mchana. Kile ambacho amekipata kwa fundi yule, anakuja anafanyia mazoezi kwenye nyumba yako. Sasa brother, utakubali mpaka lini wewe ni mtu wa kufanyia mazoezi? Utakubali mpaka lini wewe ni mtu wa kufanyia mazoezi? Sasa unagundua lazima ufanyie mazoezi kwa sababu hujaanza kwenye kuandika, haujachora kwa ajili ya kesho, haujachora. Mungu akianza kutafuta watu ambao tayari wana ramani, awasaidia kupeleka site ambazo zimepimwa, atakuta kama hauna ramani ya gari unaolitaka, hata gari ya dili ikitokea, uko tayari kununua, uko tayari kununua gari ya dili, kwa sababu wewe hauna ramani, na ile gari ya dili haina kai, haina chochote, kwa sababu imeibiwa, imeibiwa. Hasa unagundua maisha yanakuwa ya matatizo kwa sababu kuna kitu fulani ambacho haujakielewa, na ni kitu kidogo tu, haujaanza kwenye karatasi, haujaanza kwenye karatasi. Kaa chini, jipange, anza kuona namna gani unaanza kuchora picha ya kesho kupitia kwenye karatasi. Kama Mungu alimwambia Yoshua andika hii habari, alimwambia Musa andika, alafu akamwambia Yoshua, wewe leo kuna kitu Mungu anataka uandike ili watu wengine waje kuanzia hapo ulipoishia. Ni watoto wako, ni wajukuu, ni taifa la Tanzania. Andika kitabu, peleka maktaba, kitakaa miaka 20, miaka 30, kinakuja kugeuza hii Tanzania, kinakuja kubadilisha hii Tanzania. Sasa kama hujaandika, yeye ifanye kazi. Kwanza Mungu, kaa chini ufikiri namna gani utaanza kuandaa maisha yako ya kesho kwenye karatasi. Ninaamini kabisa kuna kitu umepata, nenda kafanyie kazi. Asante na Mungu abariki sana.